Hello, habari. Kwa majina naitwa Mahenge Junior. Leo kama kawaida, ndugu zangu, nimekuja kuwapatia story, lakini hii story inahusisha na kwamba mwanadamu unatakiwa ujiamini katika maisha yako. Yaani jiamini hata kama huna nguvu, lakini jiamini. Unapojiamini ndio unapata njia za kupita. Hawa wote ama waliofanikiwa, yani walijiamini ndio maana wakapita. Kuna kaji story fulani hapa nahitaji niwapatie ili labda mtajifunza kidogo kuhusu kujiamini. Kuna muda fulani nilisafiri kuelekea kusini mwa Afrika, na kule nilikwenda katika njia za panya, na tulikwenda watatu, lakini ile safari yetu haikuwa yenye kujipanga, maana tuliishiwa na pesa njiani. Kwa hiyo tukawa tumeenda kwa mafungu mafungu. Tumeanza safari tukiwa watatu Tanzania mpaka ndani mpaka Malawi. Pale tukapata mtu mwingine ambaye ni Mburundi, tukawa wanne. Sasa huyu bwana ndo alitusaidia mpaka tumeingia ndani ya South Africa. Nimewataja watu wanne kwa maana ndio story yenyewe inaanzia huko, kwa maana huyu bwana Mburundi ndio yeye alibeba safari yetu kutokea ndani ya Msumbiji mpaka South Africa. Lakini wakati tuko ndani ya South Africa, huyu Mburundi akaishiwa nauli. Kwa hiyo ikabidi pale, yani alikuwa na nauli ya watu wawili tu kutoka hiyo sehemu ambayo tumefikia mpaka kuna mji mmoja unaitwa Durban KwaZulu Natal, ama eThekwini Municipality. Sasa tukakubaliana kwamba huyu bwana Mburundi kwa sababu alikuwa anakwenda South Africa, kulikuwa na ndugu zake, akatuambia bwana, mimi nimeishiwa nauli, lakini nataka niondoke na mmoja wenu ili nikifika kule niombe ndugu zangu nauli, alafu huyo nitakayeenda naye ni arudi na nauli aje awachukue wawili waende. Sasa kwa bahati nzuri wakanichagua mimi ndio niende na yule Mburundi. Nikawacha ama tukawacha wale wenzetu wawili pale sehemu moja inaitwa Mpangeni. Sasa wakati tumekwenda kule, unajua unapokwenda ugenini, yani unajua unapotoka, unapokwenda hukujui. Kumbe kule bwana wote wanasaidiana kwa nchi, yani kama Watanzania wanasaidiana ni Watanzania, Wakenya ni Wakenya. Yani ni nadra sana Mburundi akasaidiwa na Mkenya, Mkenya akasaidiwa na Mtanzania. Yani ni nadra, lakini watu wanaishi kwa makundi kutokana na tabia za sisi nchi zetu jinsi zilivyo. Kwa hiyo nilipofika ndani ya South Africa, huwezi amini, wale wa Burundi walimpokea ndugu yao. Wakasema bwana, sisi wewe tunakupokea, lakini huyu Mtanzania sisi hatumjui. Kwa hiyo cha msingi wewe tunamfukuza akatafute Watanzania wenzake. Kwa kweli ile nchi mimi ni mgeni, sina baba, sina mama, na ndo mara yangu ya kwanza kufika. Na kiukweli ile sehemu ambayo nimewacha wenzangu ama wenzetu kutoka kule mpaka kuja pale Durban ambayo ni town, sawa? Tumechukua masaa 8 na gari haijasimama hata sehemu moja. Hebu niambie, masaa 8 iko speed kwenye highway na nini. Kwa hiyo nikafikiria nitarudi vipi kule, kwa sababu kama nimekuja na gari kwa masaa 8 na kurudi, hata nikisema niwafuate nirudi kule haiwezekani. Kwa hiyo pale kidogo ikawa ni mtihani. Wakati nahangaika kwa sababu pale nilishafukuzwa, nikawa sasa nahangaika mitaani. Akatokea Mburundi mmoja, yeye alinionea huruma, akasema bwana, mimi nitakupeleka msikitini. Ukifika msikitini utaomba msaada, mimi nitakuombea msaada angalau upate chakula na sehemu ya kulala. Kweli jamaa ni mtu mzuri sana, akanipeleka msikitini. Baada ya kuomba sadaka pale, mimi nikapewa pesa kidogo na akanipeleka sehemu ya kulala. Sasa pale sehemu ya kulala unalipia kwa siku, ilikuwa ni 5 kama ni randi 5 ama randi 10 unalipia. Kwa hiyo siku ya kwanza nikalipia mpaka kesho yake, lakini ukumbuke wale wenzetu wawili wako kule wanatusubiri, yani wananisubiri mimi nirudi na nauli niwachukue tuingie tena ndani ya pale Durban ili tuanze na maisha. Sasa kwa kweli kwa upande wangu mimi iliniwia ngumu sana kuona kwamba wale wenzangu wale ni Watanzania wenzangu na ndio tulianza safari tukiwa Tanzania. Huyu ni Mburundi tu tumekutana naye njiani, lakini yeye amekuwa ndugu yetu ni kwa sababu tu alitusaidia nauli. Lakini yeye alikuwa anajua kwamba tukifika Durban, kwa maana ndugu zake watamsaidia pesa ili wanisaidie mimi nije nichukue wenzangu. Kwa kweli hiki kipengele nakizungumza, lakini nilipitia wakati mgumu sana kwa sababu ya fikra, wale ndugu zangu na sijui kule wanaishi vipi. Kwa hiyo pale nikawa nimekaa siku mbili. Sasa siku ya tatu katika ile jengo ambalo nilikuwa nimekaa mle ndani kulikuwa na Waburundi wengi, na Waburundi kipindi kile kulikuwa na vita kwao, yani walikuwa wanapigana wenyewe kwenye kama ni Watusi na kuna Watusi, kuna makabila mawili yalikuwa yanapigana pale. Kwa hiyo wale wenyewe kule ndani ya South Africa na nchi nyingi za dunia walikuwa wanawapa uraia kwa maana ya asylum seekers, yani kwa maana wao walikuwa ni watu ambao wanatafuta amani katika, yani walikimbia manchi yao wanaenda nchi nyingine kwa sababu ya amani.
Kwa hiyo wakawa wanakuja wengi sana ndani ya South Africa. Na wakishafika ndani ya South Africa wanaenda Home Affairs, wanapatiwa vibali vya kuishi. Sasa na sisi Watanzania ambao tunaishi tunaenda mle, yani sio hata Wakenya walitumia nafasi hiyo, wanaenda South Africa bila vibali. Hata mimi nilikwenda South Africa bila vibali maalum, kwa kama nilizamia. Kwa hiyo wakawa wanatumia mwanya kwamba wao ni wa Burundi ili mradi tu wapate uraia. Sasa wakati niko mle ndani, hao mabwana akaniambia bwana, kesho kutwa, yani kesho, maana kilikuwa ndio sasa tumeshaka siku ya kwanza, pili, ile siku ya tatu akaniambia bwana, sisi kesho tunaenda zetu Home Affairs. Kama utapenda basi tujumuike pamoja ili tukakuchanganya na wewe ukaombe, yani amini upatiwe karatasi kwanza kuishi, usifikirie tena ndugu zako, wewe fikiria wewe mwenyewe binafsi, utakapokaa sawa uenda ukapata nafasi ya kuwasaidia wenzako. Kwa kweli haikuwa rahisi, mimi sijui chochote, mimi ni mgeni katika ile nchi. Basi bwana, tukaanza safari asubuhi kutoka pale ambako tunakaa kwenye ile jengo, maana tulikwenda kwa mguu kama kilomita 8, 9 ama 10, ni mbali kidogo. Basi tukaenda mpaka Home Affairs. Sasa hapo tukafika Home Affairs, tumefika pale tukapanga foleni, tulikuta watu wengi, kuna Wakongo, Wakenya na nani, kila mtu ana complain yake. Sasa wale wa Burundi wakapita, kwa sababu tulikuwa sita, yani mimi na mimi Burundi wa saba. Wa Burundi halisi ni watano na mimi ni wa sita. No, walikuwa sita, mimi ni wa saba. Wale walikuwa mbele yangu katika foleni, wakaingia chumba huko, unafanya interview, unapewa karatasi, unatoka, wa pili, wa tatu, na mimi ikafika zamu yangu. Ilipofika zamu yangu, yule dada akachukua details zangu zote. Sasa mwisho wa siku kumbe anakufanya interview, yani anakuuliza maswali kuhusu nchi yako. Na ukumbuke kipindi hicho mimi sijui chochote kuhusu Burundi. Wale wenzangu wote walipata makaratasi kwa sababu wao ni wa Burundi halisi. Kwa hiyo mama alikuja tu na vibe zake. Ah, brother, yes, yeah, you from Burundi? Anambia yes, I'm from Burundi. Okay, hebu niimbie national anthem ya Burundi. Yaani niimbie wimbo wa taifa wa Burundi. Uweze amini, hapo ndio kikaanza kizungumkuti. Sasa yule mama ananilazimisha niimbe, lakini mimi sijui kabisa hata wimbo wa taifa unaanza vipi. Akapatwa na mashaka, lakini akaona kwa sababu labda mimi na stress, kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye kama nina mawazo. Akaanza kuimba ule wimbo bwana, yule mama, Burundi bugacho, yani wimbo unaimbwa namna hiyo, yani anaanza huko anapiga piga makofi, mimi na yeye tuko ofisini. Uweze amini, kila akianza mimi yani sijui chochote. Unaona bwana, hapa kwa kweli nilikuwa na wakati mgumu tena. Yule mama akagundua kwamba mimi sio Mburundi. Alichofanya yeye aka highlight zile document nani zile details zangu, aka delete, manake akafunga ukurasa kwa sababu bwana wewe sio Mburundi. Kwa hiyo hapa inabidi sisi tukutie jela. Akamwita askari wa uhamiaji, wakanitia pingu, wakanitia cell. Sasa huko cell sasa, manake kipindi nahojiwa, wale wa Burundi wenzangu walikuwa wamekaa pembeni wananiangalia ni kwenye vioo, yani wanaangalia. Mwisho wa siku wanaona mimi nachukuliwa naingizwa cell, wakasikitika. Mwisho wa siku bwana wakanipungia mikono, bwana bye bye. Yani wakawa wameondoka, mimi nikabaki pale kwa ajili ya kupelekwa jela. Sasa pale kwa sababu inasemekana ukikamatwa na kesi kama ile, ile ni kesi ya inaitwa immigration case. Lakini kwa sheria zao kwanza unaweza kukaa jela miezi 6, alafu ndio unafanywa mpango wa kupelekwa Lindela, ambayo Lindela iko Johannesburg. Kwa hiyo mimi nikaambiwa bwana, wewe utapelekwa jela hapa. Kuna jela moja nimesahau kule Durban inaitwa naisahau, ni muda mrefu kidogo. Kwa hiyo wakamwambia tunakupeleka huko, utakaa hapo, baada hapo ukishatumikia kifungo ndio tutakupeleka kwenu. Kweli mimi nimekaa mle ndani, wakawa nampigia simu dereva aje anichukue anipeleke jela, kwa sababu ile ni cell ndogo na pale hakuna chakula, yaani kama ni ofisi zile. Sasa hakuwa na sehemu ya kumweka mtu kwa siku 2 siku 3. Yaani ile cell ni kwa ajili tu ya kumhifadhi kwa muda fulani, ili zije gari zikuchukue zikupeleke, I mean, kama ni vituo vidogo vya polisi ama uende jela. Kweli yule bwana wakati anampigia simu huyo dereva ambaye aje anichukue, ikawa naye anamwambia nakuja, nakuja. Na uzuri wake muda ule ulikuwa kama mida saa 8 na unafunga saa 9. Kwa hiyo nimekaa kama muda lisali moja mpaka muda wa kufunga umefika. Ikatokea wale wakashauriana, bwana huyu mtu hatuwezi kumweka humu ndani, kwa hiyo tumruhusu atoke. Ndio bahati ikapatikana hapo, mimi nikaachiwa. Akamwambia bwana wewe tunakutoa leo, lakini tunakupa siku 14 ukae katika hii nchi yetu, lakini tukikukuta tena mimi kesi inakuwa kubwa zaidi hapo. Najua walinitisha, ila kwa kipindi kile sikuwa na ule upeo wa kujua kama wananitisha. Wakaniambia bwana, hii siku 14 tunakupatia. Yaani mimi niliamini kwa maana nitakaa pale, yani nikae siku 14 niondoke. Kweli bwana, mimi nikatoka, ndio usalama wangu. Lakini ukumbuke hapo mimi nyumbani kwetu sipajui. Unaona nimekaa siku 3 tu.
Na tumetembea umbali wa kilomita amini kama 8-10 hivi. Kwa hiyo kurudi tena nyumbani ikawa shida kule kwenye ule mjengo sasa kwa wale ndugu zangu wa Burundi. Kwa kweli, ila kwa sababu nilikuwa tunaona tulikotokea ni upande wa kushoto, na mimi nikawa nafuata tu moja kwa moja, kwa sababu nilikuwa baadhi ya sehemu nazikumbuka, mara sijui kwenye traffic light labda hapa kuna, yani nilikuwa naenda hivi kama bahati tu, Mungu ni mwema. Yani sio kwa akili zangu kusema labda nilikuwa nakumbuka, hapana. Mimi nilikuwa nasema mimi nirudi tena hii njia, nitakuwa nakumbuka kumbuka baadhi ya mambo, na kweli Mungu alinisaidia, kuna baadhi ya vitu navikumbuka, naona ile box niliona hapa, mara huu mjengo naukumbuka. Ikafika sehemu nakaribia kwa ile sehemu ambayo tulikuwa nakaa, kuna ile sehemu ambayo nilikuwa naishi, kulikuwa na jengo moja afu na mnara mrefu hivi. Sasa wakati nakwenda nikauona kwa mbali, kwa nikasema hapa bwana nitafika nyumbani, kwa sababu ule mnara ndio nyumbani. Kwa hiyo mimi nikawa napita chini tu mle, unajua majengo magorofa, so napita chini ili kuhakikisha kwamba unaufikia ule mnara. Kweli kama zali mimi nikafika mjengoni. Wale wa Burundi bwana wakafurahi sana. Wale wa Burundi wenzangu, bwana Imani umekuja bwana, tunakushukuru bwana, Mungu ni mwema nani. Wakanipa pale hope fulani. Wakaniuliza bwana imekuwaje? Nikawaeleza bwana mimi pale nimefeli maswali, waliniuliza maswala nchi gani na nini, yani interviews ambazo wao wamefanyiwa pia, wakasema basi haina shida, kesho tena uende. Sasa ndio nikasema swala kujiamini. Nimezungumza katika maisha unatakiwa ujiamini, ingawa usiwe na ile overconfidence. Yani wewe jiamini, ila usiwe zaidi ya hapo. Jiamini katika issue yako yote. Kwa kweli kujiamini kwangu kukawa kudogo sana, kwa sababu wale jamaa nilivyo, yani kama nimeponyeka ponyeka kwenye mdomo wa mamba. Tena waniambie kesho niende. Kwa kweli ikawa kwa upande wangu ni ngumu sana. Lakini nikaambia ndugu zangu, basi acha kesho nisitokwenda, niende kesho kutwa. Lakini naomba mnieleze ambaye, yani mnielekeze angalau kuhusu Burundi. Ndio sasa wakaanza kuniandikia bwana Burundi, bendera ya Burundi na rangi ngapi, rais wa Burundi alikuwa anaitwa nani, kipindi kile kwa Domitien Ndayizeye, wimbo wa taifa. Kwa hiyo nikaelekezwa zile vitu muhimu vya katika maswali na majibu yake nikawa nayo. Sasa nikawa naijua angalau kwa kidogo Burundi. Sasa nikawa nimetoka kidogo kama saa 11 nadhani. Nimetoka tu kidogo, hatua ya kwanza ya pili, napita mtaani nazunguka zunguka. Wale ndugu zangu wale wawili ambao niliwaacha kule, kumbe nao walishafanya manuva yao, si ilikuwa kwa vipi, kama bahati tu nao wakawa wameingia mji ule ule. Na walipofika pale nao wakakutwa na matatizo fulani, wakaachana tena, hii ikawa kama missing in action. Kwa hiyo huyu mwingine akakimbilia huku na huyu mwingine akakimbilia. Sasa huyu mmoja ndo akaja upande ambao mimi niko. Huwezi amini kama Mungu bwana. Wakati napiga mkona ya kwanza, ya pili, ya tatu, naona kuna shati ya kama mtu ambaye nafaa. Unajua watu tunajuana nguo zetu, kozi nguo nyingi tuliuza Msumbiji kwa sababu ya kujikimu katika chakula na kuongezea nauli. Kwa hiyo nikaona shati ya rafiki yangu yule bwana mdogo anapita kwa mbali. Kwa hiyo mimi nikawa nimemkimbilia. Unajua kule wenzetu kuna ile movement nyingi sana, kuna watu wengi. Kwa hiyo nikapita pita nikaja nikamkamata mshikaji. Kumbe alikuwa ni yeye kweli. Nikamsimamisha yule bwana. Yule bwana naye akaanza kulia na mimi nalia, bwana imekuwaje? Sasa wao wakawa wananilaumu mimi, wakajua kama mimi nimewatosa. Kwa maana nimewaletea ule usalamavi kwamba mimi nimeingia tena mjini alafu nikashindwa kuwajali. Kweli bwana, mimi kama ndugu yangu kae chini tuelekezane. Mimi nikamuelekeza bwana mambo ambayo nimekutana nayo sio rahisi kama ambavyo walikuwa wamefikiria. Lakini kwa bahati nzuri alinielewa, kwa na wao walikutana na mambo yanayofanana na mimi ambayo nimekutana nayo, yale ya kupigwa, ya kukashfika, ya kufukuzwa, vitu kama hivyo. Nikamwambia bwana, hii nchi ambayo tulikuwa tumetegemea tutapata watu wa kutusaidia ndio kama vile. Kwa hiyo tushikamane. Mwenzetu yuko wapi? Akaniambia bwana naye amekimbia hata sijui yuko wapi. Kwa hiyo tukawa wawili. Huwezi amini bwana, mimi nikamwambia bwana, kusema kweli mimi ninasaidiwa tu sehemu ya kulala. Sasa kama vipi sasa hapa itabidi mimi kule napolala siwezi kukuchukua wewe cause sina hela ya kukulipia. Hapa sisi tulale tu nje. Kwa hiyo mimi na yule bwana tukalala nje, kitu tukaenda kulala makaburini. Sasa hiyo story ya makaburini ni nyingine. Asubuhi nikaenda kwa wale wa Burundi, wakanipokea tena fresh. Waliuliza kwa nini ulilala wapi? Nikawaeleza bwana mimi nimelala makaburini na nini. Walisikitika. Mwisho wa siku wakaniambia bwana, kama umekuja na ndugu yako, huyu ndio ambaye ulimwacha huko, nendeni Home Affairs. Safari ikaanza tena kwenda kule kule tena kwa wale maadui zangu. Basi sisi tukanyanyuka asubuhi saa 1 tu mapema tumefika pale. Yaani kabla ofisi haijafunguliwa sisi tumefika pale. Kweli na pale tukakuta foleni ya watu wengi. Sasa narudia tena kusema kujiamini. Yaani jiamini. Pale bwana kuna mzungu mmoja anaitwa Tony. Wale mabaharia wanamjua huyu Tony ni mzungu nuksi sana. Yaani huyu Tony anawajua Tanzania vizuri sana. Yaani haya mataifa ya Afrika anayajua sana. Tena yale mataifa wazamiaji. Kama unavyoona wa Kenya, wa Tanzania, wa Burundi, wa Kongo, yani ni wazamiaji. Lakini yeye anawajua sana wa Tanzania kwa sababu Inasemekana alishakaa Tanzania, alikaa jela, alikamatwa, alikaa jela sio miezi 6 miezi mingapi. Kwa hiyo anawajua Watanzania very well. Kwa hiyo wakati tuko kwenye foleni hivi, kwenye queue tunaenda kufanyiwa tena interview. Na yule mama yuko pale pale, yule mama yuko kama kawaida, huwezi amini bana. Yule mama aliniona, alivyoniona akaninyoshea kidole, anambia wewe, yani kama ile umekuja tena. Sasa mimi nikazuga, unaona bwana, nikazuga, nikaona kama ile kama yani nilimpotezea. Nikasema na mama usinionyeshe kidole, mimi nakuja hapo hapo. Mimi ni Mburundi, unaona bwana. Kweli kama zali bwana, yule bibi mkubwa akawa ananisubiri kwa hamu. Mimi foleni anaenda mmoja mmoja mmoja, mara akaja huyo Tony. Unaona bwana, mambo ya Mungu. Kwa kweli alivyonyesha kidole ile mama nilikuwa naogopa, bado kidogo nikimbia, lakini nikasema hapana, haya ndio maisha yenyewe. Hii nchi kuishi bila kibali ni hatari. Sasa ni bora mimi kufa ama kupona, mimi inabidi niingie tu hapo. Kweli bwana, wakati tunaenda tunamkaribia yule mama, akaja yule mzungu bwana. Sasa akaniangalia mimi na yule kijana sasa hivi ni marehemu bwana, Mwenyezi Mungu amrehemu huyo bwana mdogo. Akaniuliza sasa, kwa sababu aliona mimi namwangalia sana yule mzungu, akanifuata, akaniambia bwana wewe unaitwa nani? Nikamtajia majina yangu. Unatokea wapi? Nikamwambia bwana mimi natokea Burundi. Akaniangalia akasema wewe unatoka Burundi kweli? Na huyu hapa, ambia huyu ni mdogo wangu. Na yeye anatokea wapi? Sisi wote the same country. Ambia hapana, nyinyi sio wa Burundi. Ninavyowaona nyinyi ni wa Tanzania. Tukamwambia sisi sio wa Tanzania, sisi ni wa Burundi. Yaani tukaanza complain sasa hapo, tunaanza kubishana na mzungu. Yule mzungu akaanza kutuangalia mpaka hivi vidude vya vinywele hivi, akatuangalia sana, yani akatuangalia namna nguo, mavazi yetu na nini. Akasema nyinyi sio wa Burundi. Yaani alituangalia sana, yani akabaki kutupa mitihani ya Kitanzania, kwa sababu Tanzania kuna baadhi ya vitu ukivitaja, kwa mfano leo Kenya ama Uganda, kuna vitu ukivitaja lazima hakuna Mtanzania ama Mkenya asijue hivi vitu. Akanitajia kuhusu keno, mitumbwi ile bwana. Mitumbwi vipi unaijua mitumbwi? Nikamwambia bwana mimi mitumbwi sijui, kwa sababu Burundi hakuna bahari. Yaani alinitega kwa sababu aliona mimi naongea naye sana, kwa sababu yule mwenzangu kidogo Kiingereza ilikuwa jiwe, ila mimi ndio kidogo mjanja mjanja anajua Kiingereza ile the Maimuna go najua. Kwa hiyo ikabidi yule bwana akawa ananiambia bwana unajua keno, mtumbwi, mtumbwi. Nikamwambia bwana mimi mtumbwi siujui, kwa sababu nilishapewa taarifa kwamba mimi ni Mburundi. Sasa nikijichanganya masuala ya mitumbwi mitumbwi ni noma. Kwa yule bwana akanitajia mtumbwi, nikamkatalia. Akanitajia mji mmoja tu Oysterbay uko kule Tanzania. Je, vipi Oysterbay unapajua Oysterbay? Nikamwambia bwana Oysterbay ndio nini? What is Oysterbay? Ambia Oysterbay bwana wewe upajua Oysterbay si nini? Kama Oysterbay sijui ndio nini hiyo. Akanitajia vipi Kariakoo? Unajua Kariakoo? Do you know Kariakoo? Yeye alivyotaja taja nikajua anazungumzia Kariakoo. Kwa mambo yote ambayo ananitajia yale ni mambo ya nyumbani ya Tanzania. Kwa sababu nikijichanganya kwamba najua tutaanza kuhojiana ilikuwaje. Hapo kwa kweli huwezi amini, kujiamini ni kitu kizuri sana. Yaani yule jamaa alikuwa ananiuliza kwa ananikazia macho kwa upendo, na ni Mungu akasaidia. Yule bwana akatushika mikono wote wawili, akatuvuta kwenye, akatutoa kwenye foleni. Akasema mimi najua nyinyi sio wa Burundi, ila wewe ni mjanja sana. Yaani wewe umepewa maswali. Yaani kifupi wewe umeijua Burundi kuliko, kwa sababu nimekuuliza maswali ya Burundi hapo umeyajibu. Tanzania unaikana, ila mimi leo nawapa ofa. Unaona, nawapa ofa kwa sababu ya wewe ni arrogant. Yani wewe ni arrogant, yani kama wewe ni kiburi sana yani. Akatuvuta. Sasa wakati anatupeleka kwa yule mama, mama akaanza kuongea na yule mzungu. Yani kama ataka kunichongea huyu bwana ni sio, yani kwa sababu wakati naongea na yule mzungu muda mrefu yule mama alikuwa anaangalia. Sasa wakati anatupeleka pale yule mama naye akataka kushadadia kusema huyu juzi tulimkamata, aambia akamwa, yani kwa sababu ni bosi pale, akamwambia bwana, alimtaja jina lake, si ni Grace, hawa ni marafiki zangu. Kama kuna kesi kuna nini achana nao, yani wape, yani wasikilize, nataka waondoke na nini na kibali, yani watoke na vibali yani. Uweze amini bwana, yule mama na akaniweka chini mimi, anambia wewe ni mjeuri namba moja, hebu kaa chini hapo. Ah, majina yako nini? Wewe si wewe ujuzi nakupa nini nini, nakwambia uimbe wimbo wa taifa hujui. Nikamwambia siku mimi niko na stress. Nikamwambia mimi niko na stress. Haya, imba wimbo wa Burundi. Sasa kwa sababu walikuwa washanitajia tajia majina yao, nikaanza kuimba bwana Burundi bugacho Burundi bwile, nikaimba imba bendera Burundi na rangi ngapi? Nikamwambia na rangi nne, kijani. Yani haya Burundi wanaongea lugha gani? Kama Kifaransa na Kiingereza. Yani nikajibu maswali ya ujanja ujanja pale. Akaambia wewe, yani kwa kweli siku ile niliacha gumzo. Lakini huwezi amini kwa sababu yule mzungu aliona ile confidence yetu, aliamua kututoa kwenye mstari, yani kwenye foleni, akatupeleka kwa yule mama akasema hawa usiwaulize maswali yote, wape vibali. Na kweli tukia siku tukapata vibali, Mungu akasaidia.
Tukaishi nchi ile kihalali. Sasa hii story nimeizungumza kidogo, ni ndefu, lakini lengo langu nahitaji tu tukumbushane kuhusu kujiamini. Yaani hata kama hujui kitu sometimes jiamini. Unaona, yani kujiamini. Sasa watu wanashindwa kujiamini. Jiamini kwenye mavazi, jiamini kwenye kuongea, jiamini. Yani hata kama huna elimu jiamini, kwa sababu unapojiamini ndio unaona njia, kwa sababu usipojiamini watu wakishajua udhaifu wako huenda wakakutumia. Hata kama wewe una elimu, jione kama una elimu, kwa sababu elimu ni kitu cha kawaida ambacho wewe unaweza ukajitambua tu. Kujitambua ni elimu. Kitu ukijua, ingawa usiwe mjuaji, lakini wewe jiamini. Unaona kama mimi hapa tumepenya ni kwa sababu tu ile confidence ilikuwa kubwa kuliko tunge tense kidogo, manake ule uraia ungetukosa. Sasa ndugu zangu, nawasisitiza jiamini katika maisha yako. Ukijiamini unafanikiwa. Asante sana.